Kwa lazima watu wasome yale ya kusahihisha sala zao. Wanachuoni wakatengeneza vitabu mbalimbali, kina Al-Qaulul Mubin fi Akhta'il Musallin, makosa tu ya watu wenye kusali namna yalivyokuwa mengi. Asome mtu ilmu at least ya kusahihisha yale makosa yake. Mambo tena mambo ya kutafanya taasub na madhehebu ukaacha hadithi ya Mtume na maelekezo yake, mtu abadilike. Iko Sheikh Bazmul anasherehesha kitabu cha Sifatu Salah cha Ibn Uthaymeen, akaeleza na hadithi ya Mtume ambayo Mtume akikaa tahiyatu ananyosha kidole, na hapa ndo sehemu ambapo macho yanaangalia wakati wa tahiyatu. Wewe unasubiri ashhadu an la, ndio umebezi huko. Kama haitoshi kuitoa salamu huridhiki mpaka uwasalimie na wale wa mbele kule, assalamu alaikum, assalam. Watahsabunahu hayyinan, watu wanaona ni vitu vidogo, huwa inda Allahi adhim, kimbele ya Allah mkubwa mno. Ikiwa kuna hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yantanihanna aqwamun, na wakome watu au watakuja kukoma watu, yarfauna absarahum inda salah, kuinua nyuso zao juu wakati wa kusali. Lakini wewe ndio kawaida yako, assalamu alaikum, assalamu alaikum. Sheikh vipi kwani? Tena mwingine utafikiri na maradhi ya wasiwasi na pozi juu, assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum. Sio unapata wapi vitu kama hivi? Hayo hayo madogo madogo ndo swala yako unaiharibu. Ikawa mtu akimaliza kusali, hivi sasa, hivi sasa. Wakati mwingine mpaka katika swala za Ijumaa, wewe umechelewa, ndio unaswali sunna yako tahiyatu, ukimaliza na wewe usijitambua maskini, salama, ushaharibu Ijumaa yako. Unamkazia, anakulazimisha, maana anakuja pale ili umpe mkono, hana analojua maskini. Haya mambo haya yapo katika ibada kubwa sana ambayo ni ibada ya kusali. Watu wajirekebishe, wasome, wasomeshe na wake zao. Maana katika watu ambao nao wanaripua swala ni wanawake bwana. Mwanamke anakuambia mume wangu ndo unatoka, hujaniachia pesa, haya nitakuachia. Unatoka nje kwenye gari yako, sijui pikipiki yako, ile pesa nimesahau kuacha. Unarudi ndani mtu kashatoa salamu. Mke wangu ndo shaswali ya dhuhuri raka 4, kwani kuswali kazi mume wangu? Ndio kashamaliza huyo. Kasharipua kashaondoka. Swala ni kitu kimoja muhimu sana cha kuzingatiwa na kusomwa. Hayo unayofanya ambao mwenyewe ndio unaona ndio hayo, hayatakuwa udhuru kwa kule kwa kudhani kwako kwamba yakakupa udhuru mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wanachuoni Abu Muhammad Al-Hasan bin Ali bin Khalaf al-Barbahari ndani ya kitabu chake Sharh Sunna kanukuu kauli ya Sayyidina Umar. Baadhi ya wahakikina wakasema imetokana na Umar bin Abdul Aziz, lakini asli imetokana na Sayyidina Umar. La udhra li ahadin fi dalalatin rakibaha hasibaha huda wala fi hudan tarakahu hasibahu dalala faqad buyyinat al-umuri wa inqata'a al-udhr. Hakuna udhuru mbele ya Allah kwa mtu aloshikamana na upotevu eti kafikiria ndo uongofu, wala mtu alouacha uongofu eti kafikiria ndo upotevu. Hakuna udhuru mbele ya Allah. Sayyidina Umar anasema, na amesema sawa, anaendana na maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Suratul Kahfi aya nambari 103 kama sikosei. Qul, sema ewe Muhammad waambie. Qul, sema ewe Muhammad waambie, hal nunabbiukum bil akhsarina a'mala, je, tukupeni habari katika wale watakaokuja siku ya kiyama wakiwa wamekula hasara mno kwenye matendo yao. Alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya, hao ni wale ambao zimepotea juhudi zao katika maisha ya kidunia, wakifanya ibada hii, wakifanya uradi ule, wakileta dua ile, adhkari hii, wahum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, wenyewe wanajihesabu wakati wanayafanya kwamba wanafanya mambo yaliyokuwa mazuri. Nini malipo yao? Allah kaendelea 104 huko anasemaje, au mbele zaidi, dhalika jazaohum jahannam bima kafaru wattakhadhu ayati wa rusuli huzwa. Hao malipo yao ni moto wa jahannam kwa kule kukufuru kwao na kumchukua mtume wangu, kuchukua aya zangu na mtume wangu wakamfanyia mzaha. Hawa angalieni watu wadufu leo, wanafanya mzaha, wafanye mzaha.
Na huku kwenu ndio wamezidi. Maana kule kwetu kuna mziki gani unaenda mziki wala majina yao mziki sijui ngamia sijui gani. Huku kuna ngamia, kuna farasi, kuna chui, afu kuna mziki moto. Mwanaume ajifunga shehena hapa. Kamata huku na huku, anaruka huku na kule. Ukiulizwa nini? Tunamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walipoona haijatosha, wakaamua kuingia katika studio ambayo Diamond anaingia. Wakaingia katika studio ambayo labda Alikiba Sunani anaingia. Lakini tena ikawa akiingia Diamond nyimbo, mziki. Akiingia ustadhi, hii kasida tunamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa mwambie Diamond akuimbie nyimbo aliyoingia katika studio ile ile, akuimbie. Atakuimbia moyo wangu we, moyo wangu, moyo wangu, sijui moyo wangu. Haya, Diamond kamaliza. Hana ustadhi, tuimbie ile kasida yako ya kumswalia Mtume. Moyo una siri nyingi. Ah, hii mbona nyinyi tumwimba moyo tu. Afu moja kasida, moja nyimbo. Ndio vipi mambo hayo? Kinanda ni kile kile, veli ni ile ile, sijui zumari ni zile zile, studio ndo ile ile, akina Torikodi. Ulioingia ustadhi, alioingia na mpuuzi gani sijui mwingine. Mwingine tuimbie kasida yako, unamswalia Mtume hapo, tuona upata thawabu wapi? Tunawalaani wasona imani walojaa hapa nchini. Tunawanoa albino kwa makosa gani? Sasa hapa Mtume katajwa wapi? Lakini hii sio nyimbo bwana, hii kasida hii. Imefikia hivyo. Kwa hiyo itafikia kati kuna Islamic music, sasa kuna Islamic banking, baadaye sije ikaja ikawa Islamic bar, wanaingia Waislamu tu kulewa, Wakristo hawaingii. Kuna Islamic insurance inaandaliwa, bima hiyo. Sasa ile neno Islamic school, lakini asubuhi watoto waimbishwa kama hawana akili vizuri kwenye paredi, lakini Islamic school. Lakini watoto wanaimba kama hawana akili vizuri, lakini Islamic school. Kwa hili neno Islamic, Islamic, Islamic litatufikisha pabaya tusipokuwa makini, kwa kuna Islamic, Islamic, Islamic. Yote haya lazima mtu asome ilmu ambayo itamsaidia kusahihisha ibada yake, kusahihisha ndoa yake, kusahihisha mambo kadhaa. Watu wahitaji kuhimizwa juu ya masuala mazima ya kuisoma fiqh kiundani. Kila mlango ambao umehusika na fiqh ndani yake kuna maharibiko hapo. Kila mlango ambao umehusika na fiqh ndani yake kuna maharibiko katika jamii. Wewe fikiria tu mlango mmoja badala mwingine. Anza katika mlango wa ndoa. Kumesalimika hakujasalimika huko? Hakujasalimika. Sijui kwenu vipi, maana mimi napenda kuzungumzia yale ambayo ninayaona kwa macho. Sasa huku sijathibitisha kwa sababu sijawahi kuozesha mtu. Kule kwetu unatoa mahari, ukishatoa mahari unaomba kuna na mkanda wa babu au mkaja wa bibi au pesa za wazee. Sawa? Zipo kwenye mahari yenu au mmenusurika na hilo? Yaani mtu anakwenda kuposa anaambiwa mahari ni 1,000,000 na mkanda wa babu ni 200,000. Acha suruali mvuke. Hakuna masuala ya dhulma kama hizo katika dini. Na wewe unaolewa babu au? Haikubaliki katika sheria. Baada ya mahari kuwa na pesa za wazee, si pesa za nani, hakuna. Haya, hayo mahari nishatoa. Siku ushaoa unakwenda kumwangalia mkeo sijui, unakuta mlango umefungwa mpaka utoe pesa ndio utamuona mke wako. Na sijui na wewe umejipeleka kufanya nini huko, wakati mambo yameandaliwa, wanaume msikitini mathalan, wanawake kwenye nyumba. Ikhtilati imeepushwa, wanawake wamekaa mbali kwenye nyumba yao, kuna wanawake wenzao na wanaume mpo huku. Tena wewe ukishaoa unatoka hapa unakwenda kule, unakwenda kufanya nini? Na ukifika kule unaambiwa kwamba humu aingie bwana harusi tu, wapambe wabakie nje. Lakini hapo hayo nasema tu, maana tutakasema yetu kwa vipo yapo huku. Sasa kwa nini aingie bwana harusi peke yake, wale wengine wabaki nje? Nani atanijibu hili swali? Kwa nini aingie bwana harusi peke yake, wale wengine wabaki nje, mabestimeni wabaki nje? Kwa nini? Si unijibu miwani? Sahibu nadhara. Hujui? Hamjawasikia? Shehe vipi hujui? Kwa nini wale mabestimeni bakieni nje, aingie huyu tu? Mimi naona wale wanaambiwa wabakie nje kwa wema tu, kwamba huku ndani kuna biharusi na amepambwa, na mapambo hayo ni halali kwa mumewe tu. Nyie na mara nyingi mabestimeni wanakuwa hawajaoa, ni mabalehe.
Nyie mabalehe bakieni huko huko. Sawa, hakuna shida. Je, na huyu bwana harusi anapoingia huko ndani anamkuta mkewe tu, hakuna wake za watu wengine huko? Au mtamu mkewe yeye peke yake? Huyu bwana harusi huko ndani anakuta mkewe tu, au kuna na wake wengine walioalikwa wake zetu sisi wapo huko ndani? Lakini kikubwa kule ndani wanakwenda kufanya nini? Wakati sunna tumepewa, ukishakuoa unaswali rakaa mbili, we imamu mkeo maamuma, pana glasi ya maziwa, ukikosa glasi ya maziwa hata maji. Ukishakutoa salamu unakunywa wewe pale pale ulipokunywa wewe, unamgeuzia na mkeo unamnywesha. Je, haya ndio yanayokwenda kufanywa kule ndani? Na shekhe naye na vyeti vyake naye yupo kuchungulia wake za watu. Twende, uenda fanya nini we? Na wewe mwanamme vo, we shekhe we, na wewe mwanamme uko ndani kwa mkeo wa watu unaenda kufanya nini? Nenda kumfundisha dua leo tu au siku zote? Maana kibidi na kesho uende, akitaka kumuingilia mkewe ukamfundishe dua, na kesho kutwa uende tena. Haya mambo yamekuwa yamechanganyika changanyika katika masuala ya harusi. Fiqh imekosekana. Ukija katika masuala ya maiti ndio kabisa kabisa hatuoni leo watu kuwakosha maiti zao wakawa wako wazi, maiti kokote wako wazi, kafunikwa sehemu ya utupu wake tu. Ndio alivyokosha Mtume sallallahu alaihi wasallam na maswahaba zake, kawakosha hivyo. Maiti anakuwa yuko wazi, anaonekana kila kitu, kasoro sehemu zake za siri wakati anakoshwa. Akimaliza kukoshwa anavishwa sanda yake. Kuna sehemu maalum maarufu ilikuwa inajulikana, maswahaba wakishaandaa maiti wanaiweka nje ya msikiti, sio ndani. Kisha anamuita Mtume, njoo salie maiti. Hali yake inajulikana, kichwa kile pale, miguu ile pale na vingine mfano wake. Lakini leo kama atashuka swahaba yatathibiti maneno aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wasayusibu akhiruha bala'un wa umurun tunkirunaha, hadithi 1844 katika kitabu cha Imam Muslim. Utasibiwa umma huu baadaye na mabalaa na mambo ambayo nyie maswahaba wangu kama mtayaona mtayapinga. Baadhi yao wakasema na mambo ambayo nyie maswahaba wangu msioyajua. Kwa leo sahaba akija akakuta Waislamu wanakwenda mazikoni, itabidi ajiulize, wale Waislamu wanakwenda wapi mazikoni? Na kile kibanda nini kile? Ndio jeneza, ndio maiti yumo mle kile, kwa sababu hajazoea katika maisha yake. Maiti anafunikwa mashuka 1203, jeupe ndani, jekundu, sijui jeusi, juu tena kuna la kijani la la ilaha illallah na vipinipini tele. Kisha tushakuletea huku msikitini unatuuliza kichwa kiko wapi? Ningependa nitoe story moja, sio nzuri sana lakini ndio imetokea kweli. Kuna msikiti kule ndio Masjidul Iman. Aliuliza kama hivyo. Shika jeneza lile, kichwa kiko wapi? Kuna mtu alikuwa hana adabu vyema kule kwenye nguzo akajibu kimo umo umo. Na mie nipo. Na mie nipo. Tena la hajaishia hapo, akatia neno jingine, au wanakatwa vichwa siku hizi hao. Na mie nipo. Tabu yote ya nini? Tabu yote ya nini? Visheni sanda ionekane pipi yake ili watu wapate mauidha kutoka na kile ambacho malengo yatimie. Lakini leo mnatufunikia kwenye jeneza, hamjaridhika pia mkenda kule kaburini nako mshuka ule. Yani subhanallah. Unafunika hivi kisha unapepea, sio? Sasa mnapofunika na mnapofunua vipi watapata hewa nzuri? Maana nyewe mnasema joto alafu mshafunika. Joto alafu mnapepea. Si liondoeni ile hewa ipite vizuri. Na watu tuone kwamba na mimi kesho nitaingia kama pale anapoingizwa mwenzangu. Lakini watu wanafunika ule. Mtu kavuta kavuta kavuta. Na wengine watu wa sunna na wao wapo yanavutwa yale. Kwa mtu hana anachokiona. Atafanya nini? Atakaa kule chini ya mwembe, basi bwana, jana Yanga umewaona? Huku hana cha kuzingatia. Afanye nini asipozungumza Yanga na Simba? Atazungumza Yanga na Simba tu. Lakini funua hicho. Watazingatia kile ambacho wanakiona. Usifunikie mashaka. Usifunikie mashuka. Katika misiba kumeoza fiqh. Baada ya msiba angalieni. Manake hapa kuna wasia, haya wasia, lete wasia tuandike au tuusome. Nyumba hii baba akasema ya watoto wanawake tu, eh? Nyumba hii kaandika ya watoto wanawake tu, si wanaume si wanawe. Ndo wasia. Hapana. Wasia una vigezo vyake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomtembelea Saad bin Abi Waqas katika mji wa Makka, wakati anaumwa sana Saad bin Abi Waqas, Na Saadi akamwambia Mtume kipenzi chake, inni qad balagha bi min alwaja'i ma tara wa ana dhu malin wa lam yarithuni illa ibnatun li afa atasaddaqu bi thuluthi mali. Katika hadithi hii kukapatikana mafundisho ya taratibu za wasia pale mtu anapoweka wasia. Kwa wasia una taratibu zake. Kwanza, la wasiyata lilwaritha, hadithi ya Mtume sallam, hakuna wasia kwa mtu aliyekuwa ndani ya mirathi. Kama gari hii ya kaka yenu, mkifa hii ya kaka yenu, si yumo ndani ya mirathi? Hakuna wasia huo, la wasiyata lilwaritha. Jambo la pili, ili mali uiandikie wasia, kuwe na nyingine at least mbili, ile iwe ya tatu kwa uchache kabisa. Maana Abubakar anasema ziwe tano. Kama nyumba ziwe tano, moja andika wasia. Kama gari ziwe tano, moja andika wasia. Kama nyumba yenyewe ndio hiyo hiyo moja, kisha unaandika wasia, nyumba hii isiuzwe, wakfu. Kijumba chenyewe ni hichi. Una watoto alhamdulillah, umejitahidi kuoa na kuacha wewe, una matumbo 18. Kila sehemu kuna mwanao. Bali umekufa unadaiwa milioni 30. Milioni 30 tuzipate wapi sie? Kama hatujauza hicho kinyumba chako. Alafu wewe unaandika wasia, nyumba hii wakfu isiuzwe, atayeuza siko radhi naye. Nyumba yenyewe ni moja tu. Kisha unatuandikia na mama yenu wa kufikia humu ndani asihame. Nyumba yenyewe ni moja. Tutauchana huo wasia, umekosa vigezo vya kisheria. Tutazungumza na mama kwa upole. Sheria ya dini, hii nyumba ni moja tu, kwa hiyo haikufaa kuandikiwa wasia, ilikuwa ziwepo nyingine mbili. Na baba ana madeni, na sie pia tuna madeni, kwa nataka turithi tukalipe. Na sie pia tuna njaa tele na hii nyumba ya baba yetu. Kwa hiyo tutauza, kisha baadaye tutagawana kimirathi, fungu lako utapata mama, na sisi tutapata. Mimi mama yenu kana baba yenu kanambia nsihame humo, kwa hiyo sihami. Haya, usihame. Tutafuta wateja, nyumba inauzwa hii. Tena atakayenunua mna faida humo ndani, humo ndani mnakizuka humo, tunamuuza pia humo. Atakayenunua haya, tanunua nyumba naloko humo ndani. Tutauza hiyo nyumba kwa mujibu wa sheria na tutagawa mirathi. Kwa nini? Wasia haujapitia katika vigezo vyake sahihi. Achilia mbali ule wasia kwamba tena fulani ninamdai, hajanilipa pesa zangu wakati wa uhai, nkifa msije mkazipokea. Na umekufa kweli, sisi watoto wako na yule aliyekudai karudi nyuma, ndugu yangu kashakufa. Jamani, baba yenu alikuwa anadai milioni 3 hizi. Baba akasema zisiguswe hizo. Wewe bwana vipi? Haya yanafanyika sana. Achilia mbali, mpaka leo kuna nyumba za marehemu miaka 10, miaka 5 hazijarithiwa mpaka leo. Alafu ni familia moja ndio inafaidika na hiyo nyumba. Na sie huku vipi? Basi hameni tukae zamu kwa zamu. Nyie mshakaa miaka 2 tokeni huko, na sisi tukae miaka 2 kwenye nyumba baba yetu. Na sisi tukae miaka 2 atakuja tumbo jingine na wakae miaka 2 humo. Kwa nini mali za marehemu hazirithiwi miaka mingi? Mnazing'ang'ania nini? Si mchume zenu. Utaratibu ni kurithiwa. Mtu akifa, huu ni mwenendo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kauweka kwa waja wake. Mtu akifa arithiwe. Halo, nyumba ya babangu mpaka ninakufa mirathi sipati. Akuja kupata mjukuu wangu, eti baba yenu babu yenu alikuwemo wakati mwenyewe nilikuwa niko hai. Nipeni urithi wangu mapema. Najua mimi ndo nitaonekana adui nitakayeanza kudai changu, lakini ndo mwema mbele ya Allah. Busara tu itumike, lakini mali zirithiwe. Mali zirithiwe. Tuondokane na dhima hiyo. Mazali mwenyewe kazichuma kashakufa, zirithiwe, kila mtu apewe haki yake. Sio msuri mpaka wengine wanakufa tena, yule kakimbia urithi, lakini yule hajaukimbia, kauwahi sasa yupo na yule kule. Kwa hiyo mpaka mnapa isauda kuwa kubwa. Haya, tutarithi, lakini hali ngumu, si dada zenu. Tukubaliane, nakubaliana, tutakubaliana. Mnakubaliana vipi? Hamna ile sijui 2 kwa 1, tugawane pasu kwa pasu hapa, wanawake sawa na wanaume sawa, ndio makubaliano yetu. Haya, shakubaliana vizuri haya, pasu kwa pasu. Mnakubaliana nyie nani? Kwamba Allah aliweka ule utaratibu kakosea au vipi? Kwamba nyinyi sasa mnaleta utaratibu wenu mpya, mwanamke apate sawa sawa na mwanamume. We nani? Una mamlaka gani katika dini hii? Am lahum shuraka shara'u lahum min ad-din man lam ya'dhan bihi Allah. Mmekuwa mnawashirika wa kuwapangia watu utaratibu katika dini, wa kupangieni katika dini jambo ambalo Allah hakuidhinisha. Allah ana mambo yake na ana taratibu zake. Kwa urithi ugaiwe kama ulivyogaiwa.
Tena ukitaka kumgaia dadako utamgaia kwa baadaye ukishapewa. Maana mambo haya yanajulikana na Allah kajua. Inawezekana watu 10 nyote basi tugawane sasa na dada zetu, alafu kuna mtu mmoja tu Akitoka hapo anakaa na mkewe chumbani. Wangejua hawa madeni mnayodaiwa hawa, hata wasingefanya hivi, lakini tena niseme hapo naonekana mbaya. Mungu kashasema tugawane mbili moja, mwanamume mbili, sawa sawa. Lakini tena familia hii ngumu, ukisema hapo nitaonekana mimi mkorofi. Sasa nilikuwa nitaka nipate changu chote. Maharibiko hayo. Fateni taratibu ambazo Allah kaziweka katika mirathi. Mote humu elimu, kila sehemu ambayo fiqh inagusa mashaka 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 mashaka. Kuanzia kwenye sala, kwenye zaka, tunatoa zaka la milioni 10 zaka, lakini eti anatia shilingi 10,000 10,000 kwenye bahasha tele. Anaenda Buguruni huko anagaia watu 10,000 10,000. Anaenda sijui Chanika huko anagaia watu 10,000 10,000, ndio zaka hiyo. Kwenye bahasha ndio zaka hiyo. Watu wasome katika yale ambayo watasahihisha miamala yao, watasahihisha ibada. Wallahi katika dini kuna mambo mazito ambayo wewe usiyajua, na ukiyajua utasema kumbe hili liko hivi, na huwezi kulijua mpaka ujuzwe. Na ili ujuzwe ukae darasani usome. Sijui tumeelewana hivi. Leo niulize swala, mtu anijibu vile anapolijua, kama la mtego mtego hivi. Sijui nimuulize nani hilo swala. Nani kimile mbele. Hivi wewe bwana daktari umeajiriwa Amana sijui wapi, hospitali sijui Muhimbili, hospitali zenu hizo, na unapokea mshahara wako kwa mwezi serikalini vizuri tu. Siku moja akaja bwana mmoja na maradhi yake, ukajikuta umemtunuku tu, ukamchukua, pengine ni mwenzako humu labda, au si mwenzako lakini umemtunuku. Njoo bwana, karibu, kaa hapa. Wewe bwana daktari wewe, tatizo nini? Njoo bwana fulani, kaa hapa, kipimo kutwa nzima unaye mpaka alhamdulillah ikapoa. Yule bwana kaangalia, sema leo nimepata daktari. Bwana, sio rushwa wala hujaniomba, ile furaha yangu kwa ulivyonihudumikia na ulivyonichangamkia, hizi 20,000 roho safi mpaka mbele ya Allah ninakugaia hizi zako hizi. Wasemaje kuhusu hiyo pesa? Anjichekesha tu ustazi. Sasa wasemaje kuhusu hizo pesa? Unaona zina mushkili zozote? Wewe unavyoona yeye. Mtego huo. Mali muonaje hizo pesa? Unazichukua. Wewe unaonaje? Kwani ukiziacha itakuwaje? Hamna neno. Hatojisikia vibaya yule kwamba nakugaia afu nankatalia na mimi nimekugaia kwa roho safi. Anamwambia huyu ukiziacha yule anaokupa hatojisikia vibaya. Mimi nakugaia kwa roho safi afu unankatalia, hatojisikia vibaya yule mgonjwa yule ulomshughulikia vizuri, hatojisikia vibaya. Lakini hiyo pesa ni haramu kwa sheria na dalili, hiyo pesa ni haramu moja kwa moja kabisa. Mtu yoyote ambaye kaajiriwa sehemu na anapata mshahara wake kwa ile kazi aliyoajiriwa, kwamba fanya kazi hii, kwa kazi hii ndio unapewa mshahara. Akifanya kazi ile kwa mtu hatakiwi kupokea hata pesa ya kupewa kwa hiari yake. Hajaomba kazi hiyo, aikatae. Akilazimishwa kuikubali, aipeleke kwa bosi wake. Kama ni hospitali ya private, uipeleke kwa mwenye hospitali aliyokuweka pale. Kama ni hospitali ya serikali, sijui utamtafuta waziri au rais, sijui utairejesha vipi. Lakini ukiitumia wewe ni dhulma. Sijui tunaelewana? Hujaiomba tena umejitahidi kuikataa. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwatuma watu wakakusanya katika ya kukusanya katika mapato mji fulani. Kuna watu wachangamfu, watendaji wazuri. Sio wale watendaji wetu sisi, unaenda hospitali mtu ankununia, yeye ni mtumishi wa serikali lakini anakutikia vizuri, anakucheka na wewe vizuri. Basi watu wakafurahishwa na ule ufanyaji kazi wake, wakaambia hiki bwana, hicho ulichoagizwa na Mtume sallam, hii bwana zawadi yako. Na yeye alipofika akamwambia Mtume vile vile, ya Rasulullah, hichi katika tulioagizana kadha, hii nimepewa mie zawadi yangu, hidayah yangu, sijaomba, nimepewa mie. Mtume alikasirika, akamwambia Allah, ungekaa kwa baba yako na mama yako afu ungeona kama ungezipata hizo.
Haijamalizikia hapo, akapanda kwenye member siku ya pili. Mtu tunamwagiza akatekeleze majukumu katika majukumu, kisha ananijia ambia hii yangu sijui nimepewa. Angekaa kwa baba yake na mama yake, angeona angepata wapi ile. Sijui tunaelewana? Na bwana daktari tunakwambia, yuko pale daktari, ungekaa kwa baba yako na mama yako ungeipata hiyo pesa? Kama umeipata katika mazingira ya kazini si halali yako, madamu ile kazi unalipwa mshahara wako kamili. Ah, manake hawanilipi vizuri, tena ndio uibe. Hawakulipi vizuri, acha kazi. Tafuta unapolipwa vizuri, si una elimu yako unajisifu. Hiyo ndio dini. Lakini kimtazamo tu na hiyo si ile pesa bana, ile pesa bana. Ndio hivyo sasa. Ungekaa kwa babako na mama pale hospitali yako mwenyewe, umejiajiri mwenyewe, hiyo kazi nyingine. Lakini umeajiriwa na kwa sababu ile kazi ya mkono wako unalipwa mshahara kwa kazi ile. Hutakiwi kuchukua vitu vingine. Vitu kama hivi utaviona vidogo, lakini kama vingine vinafanywa kazi, tungeepuka kwenda kule mnazi wapi Muhimbili kwamba hutibiwi mpaka unyoshe mkono. Maweza ukavunjika guu kule ukakaa siku tatu nzima hamna vifaa, chuma hamna, nini hamna. Nyosha mkono tu, hujui hata vimepatikana wapi, dakika mbili tu. Ushaingizwa huko SU sijui wapi, unafanya operation tu. Kilipatikana wapi hichi? Na mliambia mpaka kanuliwe India. Mara leo kilipatikana wapi chuma hichi? Sababu mambo kama haya ya kuyaika wepesi wepesi. Dini yahitaji kusomwa, fiqhi yahitaji kutambuliwa. Watu wameipa mgongo sana elimu ya fiqhi. Si vibaya kusema baba wanasoma akida tu, ndio jambo la kutangulizwa, lakini elimu ya fiqhi katika masaili kadhaa imekuwa watu mengi mengi hawayafahamu kabisa. Bali leo hata wale makadhi wanaochaguliwa katika sehemu husika hawataki kuelewa kama kuna baadhi ya mambo lazima upite milango tofauti tofauti. Si Ibn Abbas anasema ulikuwa wakati wetu sisi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam talaka tatu ni moja. Ukaja wakati wa Abu Bakar talaka tatu ni moja. Ukaja wakati wa Umar miaka miwili yake ya mwanzo talaka tatu ni moja. Fiqh. Baada ya mwaka wa tatu kwenda mbele Umar ndo akahukumu kwamba talaka tatu ni tatu. Na kwa sababu tu ni Umar. Leta ingekuwa ni Muhammad ibn Idris Imam Shafi, tungemwambia hili lako mwenyewe. Lakini Umar, na Mtume anasema fattabi'u sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin. Umar yumo hayumo? Yumo humo. Kwa hii itampa fursa kadhi akiletewa kesi watu wameachana talaka tatu, aangalie maslahi na mafsadi. Vipi bwana? Mimi anipija tu hivi na hivi na hivi. Wazee wa mwanamke mnasemaje? Kwa mume huyo bora mwanangu afe, nizike njiwe moja. Lakini siko bwana huyo. Mbona anaonekana na mazingira mazuri huyu ustadhi ndevu? Lo, kadhi humjui huyo. Huyo humjui. Huyo ndo wao bwana. Kanzu vazi tu. Ana mambo ya hoteli nyuma huko. Mtoto wetu anamfanyia hivi hivi hivi. Kadhi akabaini sasa, wa mkubwa wamtaka mkeo lakini wewe hutakiwi. Sina mke, sina familia. Na ndio ushamwacha talaka tatu wakati huo. Sasa wakati mmoja kadhi anakuambia ninakuhukumu kama alivyohukumu Sayyidina Umar, talaka tatu ni tatu, haya toka nenda zako. Hakuna mke hapo. Mimi najua mke wangu tu, ndio unajua wewe. Na kadhi kashaivunja hiyo ndoa. Mwanake bahati mbaya nampenda mume wangu, tuna watoto kadha kadha, basi nakuhukumu kama alivyohukumu Mtume sallam na Abu Bakar, talaka tatu ni moja, rudi kwa mume wako. Hiyo ndiyo dini. Lakini leo sijui huku kwenu nyie, kwenu kuna BAKWATA sio? Kule kwetu kuna ofisi ya mufti. Kwa hiyo tulienda siku hiyo katika mmoja kati ya watendaji wake, ndio hiyo kesi ipo, tatu yule mtendaji aliruka tu. Si tatu. Sikamwambia sasa tatu. Haya, fatwa mnataka fatwa eh? Tatu mara moja ngapi? Tumuulize bwana harusi. Tatu mara moja ngapi? Tatu, imeisha hiyo. Kwa fatwa ni kuzidisha tatu na moja. Tatu mara moja ngapi? Tatu, imeisha. Hakuna tena jinsi. Basi. Dini inahitajiwa kusomwa kweli kweli tena ili watu waweze kufikia malengo wanayoyahitaji. Kwa hiyo sisi ndo vizazi vya baadaye, ndo wazazi wa baadaye, ndo mawalii wa baadaye. Tunahitaji kusoma sana katika yale ambayo yatasahihisha mfumo wetu wa maisha, yatasahihisha mienendo yetu, yatasahihisha kila kitu chetu. Kwa nasaha hizo fupi na kwa hali ya muda nilivyoambiwa ni saa 11:30, ingawa jua lipo, lakini na wasiwasi sije kuna mtu anaenda mbande hapa ikawa tena akaftari njiani.
Mpaka nimeambiwa hivyo, kuna hikma zake, pengine wengine wanaenda mbali. Labda tuache nafasi ya masuala kama itakuwa yapo yale ya lazima tuyajibu, kama ambayo tuna uwezo wa kuyajibu. Hatuna, tutasema hatuna, aidha tutakwenda kuulizia au tena itakuwa ndio imetoka hiyo. Naam, yapo kwani?